Ingekuwa kwenye mpira tungeweza kutumia lugha ya Kirungi kashikilia bomba, kaweza kushikilia bomba kwa wiki mbili mfululizo. Still ngoma yake ya Darasa la Saba inashika nafasi ya kwanza kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Hapa katikati ya Zino zilitoka ngoma nyingi sana za wasanii wakubwa. Kuna ngoma kama Asante ya Nandy ambayo ni ngoma kubwa sana kwa sasa. Kuna Baridi ya D-Voice na Zuchu ambayo ni ngoma kubwa sana kwa sasa. So Baridi ikashindwa kuitoa nafasi ya kwanza Darasa la Saba ya Mbosso pale kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Asante ya Nandy ikashindwa, lakini pia Dakika Moja Dulla Makabila imeshindwa, Bado Nakupenda ya Zuchu imeshindwa. Sasa kitu ambacho kimenistajabisha zaidi siku ya jana baada ya Diamond Platnumz kuachia video ya ngoma yake NATULIZANA, cause video ameachia rasmi siku ya jana, nitegemea mpaka sasa mida kama hii inaweza ikawa nafasi ya kwanza kutokana na nguvu na ukubwa wa Diamond Platnumz, ila hali imekuwa tofauti kabisa. Huwezi amini, still up to now Darasa la Saba ya kwake Mbosso Khan inashika nafasi ya kwanza pale kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Naomba nikusomee msimamo ulivyo. Ukienda utakuta nafasi ya kwanza ni Darasa la Saba ya kwake Mbosso, ya pili ni Asante ya kwake Nandy, ya tatu ni Baridi ya kwake D-Voice pamoja na Zuchu, ya nne ni Dakika Moja ya kwake Dulla Makabila, ya tano ni Bado Nakupenda ya kwake Zuchu, ya sita ni NATULIZANA ya kwake Diamond Platnumz. So licha ya video ya Diamond Platnumz NATULIZANA kutoka one day ago, but still up to now haijaingia ile top 5, top 5. Diamond inabidi afanye jambo, maana video yake ni kali sana, video kubwa sana. Kwa hapa nilitegemea pengine inaweza ikawa nafasi ya kwanza ndani ya muda mfupi tu, kama video zake nyingine ambazo huwa zinakuwa au ngoma zake nyingine zinavyokuwa, lakini mpaka sasa hali ni tofauti. Mbosso kakaza. Atatoka pale namba 1 kweli? Ngoja tuipe muda tuone mambo yatakuwaje kwaje. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.